E bana, usikupite pia huu ujumbe mzito sana ambao ameuandika Mr Blue, ambapo ikiwa leo ni kumbukumbu ya kuzaliwa ya Harmonize, lakini jana pia usiku wa kuamkia leo Harmonize aliweza kufanya uzinduzi mkubwa sana wa albamu yake ya Afro East. Hii ni On Trending ya SamMisago TV. Hupaswi kupita na chochote ambacho kinaendelea kwenye maisha ya mastaa, na utakipata hapa hapa kwenye On Trending, ambapo inapewa nguvu ya kutosha na DSTV pamoja na Vunja Bei. Mr Blue Baisa Busy Babylon, moja kati ya wasanii ambao wameshiriki kwenye albamu ya Afro East ya Harmonize, na ikiwa wimbo wao ni wimbo namba 4 kutoka kwenye albamu ambayo ina nyimbo 18, na wimbo wa Mr Blue na Harmonize unaitwa Inanimaliza. So Mr Blue pia moja kwa moja yuko kwenye album ya Harmonize ambayo imezinduliwa jana kipande cha Mlimani City. Lakini ujumbe wa Mr Blue leo kwenye birthday ya Harmonize umewashangaza wengi pia, na hiki ni kikubwa ambacho amekifanya Mr Blue kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amepost ile cover ya nyimbo 18 ya album ya Afro East ya Harmonize na kuisindikiza na caption, Happy birthday Harmonize. Asante kwa kunipa heshima nikiwa bado sijazeeka wala kufa. Nashukuru sana. Toka nimeanza muziki sina tuzo hata moja, ila kwa hii track namba 4 kwenye albamu yako ni tuzo ya kwanza kwenye muziki wangu. Mungu akubariki sana. Huu ulikuwa ni ujumbe mzito sana wa Mr Blue na wa kushtusha pia kwa baadhi ya watu ambao wanamfuatilia. Yaani baadhi ya mashabiki pia walikuwa na comment tofauti tofauti kwenye ujumbe huu wa Mr Blue. Young Lunya alicomment Kobe mzee, alafu akaweka emoji ya nguvu kuashiria kwamba amekubali hichi ambacho amekiandika Mr Blue. Lakini Switcher Baba Quick Raka ameandika mzee Mlope kwenye hii post aliyoipost Harmonize, na baadhi ya mashabiki pia hawakupendezwa na hiki ambacho kwenye hii post ambayo ameipost Mr Blue kumuhusu Harmonize. Baadhi ya mashabiki pia hawakuwa positive sana kwa Mr Blue, na baadhi yao pia walikuwa wakisema kwamba hawajapendezwa tuzo uifananishe na kolabo ya Harmonize kweli. So haya ilikuwa ni maoni tofauti tofauti ya watu, lakini hicho ndio ambacho amekiandika Mr Blue. Kwa upande wako wewe pia kama shabiki, una comment gani kwenye hiki ambacho amekiandika Mr Blue hapa leo, ikiwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Harmonize, lakini pia usiku wa jana alizindua albamu yake? Dondosha comment yako, nitaicheck. Umesanuka nao hapa kwenye On Trending na mimi Fulbert. Asante sana kwao DSTV kwa kuwa wanakuambia jiongeze tukuongezee. Asante za nguvu pia ziende kwa Vunja Bei. Wanavunja Bei store kwa ajili ya muonekano wako, na maanisha kung'aa na kupendeza mavazi juu mpaka chini. Fika Vunja Bei store Kinondoni Studio pamoja na Vunja Bei iliyopo Sinza madukani, lakini kwa mkazi wa Dodoma pia unaweza kufika Vunja Bei, wamekusogezea pia huduma hiyo hapo karibu sana. Subscribe then turn on notification YouTube channel ya SamMisago, uwe wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuwekea. Acha comment. Hii ni On Trending, mimi naitwa Philbert.